Uliniokota?
Hilo swali jiulize wewe. We mwanangu au nimekukuta?
Mimi nahisi wewe umeniokota.
Eh.
Bila shaka wewe umeniokota wala sio mama yangu. Mama, wewe hinga hinga umetoka hapo unaenda kumwambia mshamba akamchukue mtoto, sio mara mtoto wa kwake. Mama, yule mtoto ni wa mshamba. Mimi ni mzazi na mimi ndo ambaye najua mtoto ni wa nani, na ndio maana nimemtoa hapa nimempeleka mtoto kwa babake. Wewe umetoka hapo unaenda kumwambia mshamba akamfuate mtoto. Sasa mama, naomba unisikilize. Mwambie mshamba ampeleke mtoto kwa baba yake.
Kwa hiyo mshamba kumchukua mwanae, wewe kitu gani kinachokuchanganya? Yule baba yake, na lazima mtoto aende kwa baba yake. Sasa hapo kubwa lipi? Eh? Una akili wewe tena ujitambui.
Mama. Mama, hivi unadhani mimi ni wa kuzaa na yule maskini? Mimi mama sidhani maskini. Na ndio maana nimechukua mtoto wangu nimepeleka kwa mtu ambaye anaweza kushiba. Asipate shida mwanangu. Maana mimi mwenyewe nimetabika. Nimeteseka, sitaki mwanangu ayapitie haya.
Hey, jamani. Kwa hiyo leo hii mshamba kashakuwa maskini. Tena umenisababishia mwenyewe. Yaani unanifanya mpaka nachapia mbwa wewe. Wewe ndio ulosababisha mwenyewe kuniambia kama mshamba yule mwanae. Leo hii inakuwaje unamkataa mshamba sio mwanae yule mtoto? Wewe, ile ni damu yake tena ya halali. Hizo tamaa zako za kijinga usimsababishe mwenzio damu yake ipotee kijinga kwa ajili ya mpuzi mmoja wewe.
Mama, mimi sitaki mwanaume maskini. Na ndio maana mimi na yeye tulishamalizana. Na nikamwambia kabisa kuanzia leo mtoto sio wa kwako. Na wewe kilichokufanya umetoka hapo umeenda kumwambia mshamba. Sasa mama, mimi nakupa siku hizi mbili. Siku hizi mbili. Aiza mama, nitakugaisha. Yaani nitakukataa kama sio mama yangu. Siku hizi mama nakupa mbili. Kamwambie mshamba akamtoe mwanangu ampeleke kwa baba yake. Mama nakupa siku hizi mbili. Tena narudia tena siku hizi mbili. Kwa heri.
Au nitishi kwenda nenda ko mpaka la kilabuni wewe, liangalie utaswampa mpaka utakoma. Jitu linazura ovyo kama lina kwao. Mbwa wewe. Na kama mimi mama yako hapa utarudi tu.
Sasa babe, mimi nafurahi nipajua makazi yako mapya, kwa nitakuwa nakuja.
Mai, karibu sana. Hapa ni kwako, jisikie muda wowote, saa yote. We njoo. Sawa mpenzi.
Lakini babe, hivi kweli unakaa mazingira machafu kama hivi? Angalia uwanja ulivyo, angalia ndani, kweli?
Nisikilize Mai, sawa? Haya mazingira unaoona hapa, mimi naamka asubuhi, narudi jioni. Hata mwenyewe ulivyorudi hapa, usiona mazingira ya ndani yalivyo. Nguo zote nimeweka chini. Sasa napata wapi huo muda wa mimi kufanya usafi? Wakati wewe ndo mama mwenye mjengo, unataka uje ufanye usafi, mwingine anaendelea.
Sawa, mimi ningekuwa nakuja. Sasa nitakujaje? Ili hali wewe masaa yote uko kazini na kwako pamefungwa.
Shida ni hiyo tu. Subiri. Aya, sema chingine.
Okay, fine. Hapo sawa.
Sasa Mai, niko nataka nimwage mwanangu.
Ha? Jamani, wewe mtoto umemwaga humo ndani.
Hey, hivyo unaijua fulani uko nayo moyoni? Yaani ungeijua au ungekuwa unanionea hata huruma. Yaani mimi ulivyoniambia tu na mimba yangu. Yaani naisikia niache mwanangu.
Okay.
Kwanza nashukuru sana. Sawa. Yaani haujui tu fulani
Okay, fine. Okay.
Basi baadaye.
Bye.
Yaani sasa hivi, yaani wewe ndio unakuendesha, sio mimi tena. Hiyo mimba imekuwa kipigio chako. Yaani sasa hivi ni mwendo wa kutesa. Takuonyesha.
Dunia somba, binadamu ndo tunavika ubaya, tunafanya na ubaya, baada ya mema mtu yanalipa ubaya.
Muona hizi kazi? Hizi kazi ndo za wanaume. Wanaume tuko kazini. Sasa mtoto wa kiume, nataka kazi za wanaume. Nataka kazi za wanaume ndio hizi sasa.
Sasa na wewe unaona kazi hizi zina ufundi hizi. Eh? Hizi kazi zina ufundi.
Unakaa kibarazani unalialia kama mapenzi. Watu wa kiume tupo kazini. Sio, unaelewa? Mwanaume anapiga kazi hapo namuona.
Na hapa hakuna kuzidi hapa. So kule, yani kuzidi zidi kule.
Wewe nisikilize. Umeziona hizi? Hizi zitageuka kwa silaha hizi.
Afu sikiliza.
Nikusikiliza wewe umekolelio? Hapa tunasikilizana. Sawa eh? Ongea niongee. Uzi nini wewe?
Wewe umekuwa kiburi wewe siku hizi.
Haina shida, tufanye kazi. Tufanye kazi.
Oya, oya.
Wewe bwana, kazi ya nani? Kazi ya nani? Acha ujinga. Wewe bwana, Mimi ndio nimekuleta kazini.
Ngoja nikwambie.
Mimi nimekuleta kazini. Sawa, wewe, mimi ndio nimekuleta kazini.
Sawa, umenileta wewe lakini
sasa inabidi wewe ufuate masharti yako. Kazini Utanipa kesi.
Ngoja nichukue tofali zangu.
Wewe. Wewe utanipa kesi.
Unajua mimi nitakutoa damu. Nini nitakutoa damu?
Silaha zote hizi Umeona hizi?
Nitakutoa damu ujue.
Nazitumia kama silaha. Na kukutoa.
Nitakutoa damu.
Na
Afu wewe nitakutoa damu ujue. Umeumia wapi? Tatizo lako na wewe unahangaika. Sasa sikiliza. Ngoja mimi nakusaidia kazi. Nakusaidia kazi kwa. Tulia sasa.
Yaani nimemleta kazini alafu ananipiga mtama.
Damu yangu ni mwanangu, ila nakosa amani, dunia chungu kwa upande wangu, sijui atafanya nini.
Vipi, umemkuta?
Nimemkuta. Na inaonekana ndio maeneo yake sana ya kujidai.
Hapana, sio sana kihivyo.
Sawa. Ila hatuwezi kufumbia macho uzembe kama huu katika kazi.
Lakini unatakiwa umsamehe. Kila binadamu ana mapungufu yake. Huenda na wewe kuna leo na kesho na utapata mapungufu yako. Kwa hiyo ni vitu vingine vya kusamehe tu, bosi wangu.
Hapana. Hatuwezi tukafanya uzembe katika kazi namna hii. Hivyo hii sio kwa yeye tu. Kwa yoyote yule ambaye atachanganya kazi na mambo yake binafsi, aidha ni mapenzi ama mambo mengine akaendekeza kuliko kazi ambayo sisi tumempa, basi atatueleza kwa nini Idi Amin aliitwa dada wakati ni kidume. Tuondoke.
Za saizi. Salama. Samahani. Nilikuwa naomba mwenye simu. Samahani dada, na shida naye tu mara moja. Mbona amekuwa tena dadangu? Mimi na shida naye muhimu sana. Maana nakusubiri sana utokee.
Ni kweli nilikuwa bado nina mambo nafanya nyumbani kidogo.
Napiga simu anapokea mwanamke ananijibu shiti.
Kwanza itengue hiyo kauli ya kusema na kujibu ovyo. Yule mwanamke hajawahi kuwa na dharau hata siku moja kusema atakujibu tofauti. Kwa labda uelewa wako tu ndio kupelekea hivyo.
Okay, vipi? Umeenda kuripoti ofisini?
Sijaelewa bado. Mimi swala la kuripoti sijaripoti bado kwa sababu sielewi sababu ya msingi ya mimi kuripoti kwa sababu nipo kazini nafanya kazi.
Kumbuka, unatakiwa uende kuripoti kabla ya tarehe 30 haijafika. La sivyo utakuwa huna kazi.
Kidoti, utakuwa umeniumbua wewe. Utakuwa umepeleka umbea, si ndio?
Mimi tena nipeleke umbea?
Unajua nimeshangazwa hata Gubi namuona anafika sehemu ambayo mimi sikutarajia kama atakuja kuifika. Sikutarajia hiyo sehemu tunaijua mimi na wewe tu. Wewe ndio unajua ile sehemu, mimi ndio napenda kukaa pale. Ninapokuwa na stress zangu nakaa pale napumzika. Ila baada ya kazi. Lakini nashangazwa hivi leo Gubi ananikuta pale na ili eneo ni mgeni.
Muhaboy, mimi sio mnafiki kwako. Ila kumbuka wewe ni mpelelezi mkubwa sana kuliko na unavyodhani. Sasa kauzia kwa mtaani, kajua ulipo. Na sasa hivi mambo yako yote yapo hadharani.
Okay, sawa. Sasa ujio wa Gubi umekujaje? Kwa sababu huku tumeletwa mimi na wewe. Na inatakiwa sisi ndio tupate ripoti zote tupeleke kule. Hii eneo itakiwa tuwe wawili, tumekuwaje watatu? Au ndio kwa maana hiyo kuna mmoja tayari anatakiwa atoke, si ndio?
Muhaboy, umeendekeza sana mapenzi kuliko kazi. Kwa hapa cha msingi, unatakiwa uende ofisini karipoti, mambo mengine yataendelea. Kama utasamehewa au ni wewe hapo juu yako.
Kidoti, unavyoongea kumbuka unaongea na bosi wako ujue. Usiongeongee tu, usilopokelopoke tu ujue.
Kwa sasa hivi wewe sio bosi wangu. Bosi wangu mimi ni Gubi, sio wewe.
Umenisaliti Kidoti. Sikuwahi kufikiria kama ungekuja kunisaliti. Leo umenikataa. Kidoti, hapo ndo nimejua umenisaliti mwanzo mpaka mwisho. Na nikipoteza kazi yangu, mtu wa kwanza kujua kwamba umehatarisha kazi yangu ni wewe. Nitadili na wewe kwa asilimia kubwa. Yote haya asingeyajua mtu yeyote tofauti na wewe. Kama wewe ndio ungepeleka, isingejulikana. Nenda. Ila najua wewe ndio unayehatarisha kazi yangu.
Kwa sasa hivi wewe sio bosi wangu. Bosi wangu mimi ni Gubi, sio wewe.
Unasemaje Kidoti? Sasa kazi yangu ikiharibika,
Sijamwambia mtu kuhusu wewe. Sijamwambia chochote. Yule ni mpelelezi mkubwa. Sawa? Kapeleleza kajua popote wewe ulipo na sehemu zote unazopatikana. Kwa hiyo mimi ukinilaumu ni sawa na bure tu.
Sawa. Mimi naondoka. Ila najua yote umefanya wewe.
Lakini usichokijua, kwa sasa yule Gubi ndio bosi wangu mimi, sio wewe.
Kidoti, ongea uelewe unaongea na bosi wako ujue.
Wewe sio bosi wangu kwa sasa.
Mwaboy. Tabaki kuwa rafiki tu. Kwa heri.
Kwa hiyo umenikana.
Dunia somba, binadamu ndo tunaivika ubaya, tunafanya na ubaya, baada ya mema mtu yanalipa ubaya.
Bwana ndugu zangu, bwana mimi nimewaita. Na issue ambayo nataka mnisaidie. Kuna jamaa kaja kumchukua mwanangu. Na mimi sihitaji masuala ya kuanza kusumbuana. Mara tuende kituo cha polisi, mara tuende huku, sitaki. Ninachohitaji ule jamaa kamatwe. Na baada ya kukamatwa fanyeni mnachoweza. Maana mimi nimewaita hapa na imani kabisa hiyo kazi mnaweza. Nahitaji mkamate. Fanyeni mnachoweza. Lakini sharti hili, nahitaji mwanangu awe salama. Nadhani tumeelewana.
Nimekuelewa toka ulipoanza kuongea mpaka hapo ulipofikia. Ila kikubwa tunachokihitaji tujue tunafanya fanya vipi hiyo kazi, utendaji wa kazi, mwongozo wa kazi.
Nisikilize mwanangu. Hapa hakuna cha mwongozo. Yeye mwenyewe anajua kabisa sisi ni wazee wa kazi na sio wageni wa hizi kazi. Hapa lazima tupige kazi kama anavyohitaji kazi yake ipigwe. Cha msingi cha kuzingatia ni swala la fedha tu. Oa, tia 700 mwanangu. Sisi tukafanya kazi yako katika weledi unaotakiwa. Si unaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Hatujui kuangusha sisi kwenye swala la kazi.
Basi sawa. Mimi nitawaingizia 600,000, lakini hapa naomba niwaingizie 100,000 ili mjaze mafuta. Baada ya kumaliza hiyo kazi nitakuja niwaingizie hela yote.
Imesha.
Hilo neno.
Tia 100,000 basi mafuta hapo chao.
Hebu tajie namba yako.
0784 84 84 84.
Okay, it's fine. Then tayari.
Sijui atafanye nini, maana nahisi kuchanganyikiwa, ninachotaka sikipati mi, nabaki na maumivu mi kama mfiwa. Ila kuwa yaone leo naamini ya kwa magari, leo nakuwa nayaona mie yanayofanya wakubwa walali. Damu yangu ni mwanangu, ila nakosa amani.